Kataa, lakini unajitia moyo, unanena. Ukinena karuga kanakuja, unasema niko sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kwa habari ya Mungu kukutambulisha. Mungu anaweza kukutambulisha popote ulipo. Sasa tunaona Mungu amemkataa nani? Amemkataa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese. Katika nyumba ya Yese utamkuta kijana, kuna mtu ambaye nimemteua. Unaweza ukawa uko hapa, kumbe Mungu alishakuchagua siku nyingi. Na ndivyo ilivyo, na ndio maana uko hapa, wengine wako nje, kwa sababu Mungu amekupenda. Unaweza ukajiona tu uko kanisani, unaweza ukajiona tu umependa wokovu. Kuna wengine wanapenda lakini neema hawajaipata. Haleluya! Swala la kuokoka ni neema. Swala la kuokoka ni uchaguzi, na ndio maana Mungu anasema nalikujua kabla wewe hujazaliwa. Alijua watakuwa ni mtumishi wa Mungu, alijua watakuwa baraka kwenye nyumba ya Bwana, alijua watakuwa chombo cha kupuria ngano, alijua watakuwa ni lungu la Bwana. Haleluya! Mimi pasta huwa najiuliza, unajua kuna wakati nasema hivi, Mungu wewe umenionaje mimi? Mbona nilikuwa mtundu sana. Wakati kipindi hicho nadharauliwa, Mungu anasema huyu mchungaji wangu.
Amina.
Haleluya. Wakati watu wanakuona ufai, Mungu anasema huyu ni mtu wangu. Nakumbuka nikiwa mdogo niliwaambia baba yangu na mama yangu waliachana. Nikiwa baba yangu nikiwa mimi na miezi 11. Mama karudi na mimi Tanzania. Baba akasema kwa kuwa umekataa kumwacha mtoto, mimi huyo mtoto nimekuachia. Kwa hiyo nilikataliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari za Mungu akikuchagua mpendwa. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi watu wamekudharau. Bwana akikunyoshea mkono hakuna wezaye kuondoa. Bwana akikunyoshea mkono hakuna wezaye kukudharau. Watakudharau leo, kesho watakuheshimu. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa tunamuona huyu nani, Samueli anaondoka naenda, lakini alimwambia Mungu, kule yuko Sauli, nikienda sitaachwa, nitauawa, nisemeje, nifanyeje, naendaje? Mungu ana hekima, akamwambia nenda, sema nimekuja kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakumwambia ni nani nayemtaka kwa Yese, wala hakumwambia, wala Yese hakujua. Hey, inawezekana hata wazazi wako hawajui ulicho nacho, hata mume wako hajui ulicho nacho, hata ndugu yako hajui ulicho nacho. Wakati mimi naokoka, watu hawakujua kama nina nini, wala mimi mwenyewe sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana Yesu mimi. Uinua wanyonge wasio na chochote, uinua watu wa chini ambao kibinadamu hata ukimtazama unasema hafai. Mimi nakumbuka pasta, wakati naanza kuchunga hakuna aliyekuwa ananiamini kwa sababu kwanza mimi ni mcheshi. Sasa huyu naye atachunga kweli huyu?
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Siko serious. Yaani hata nikifika mahali mtu hawezi kujua ni mchungaji, mimi ni kucheka cheka tu.
Amina.
Sasa watu wakawa wananiuliza, wakati tukiwa chuo cha Biblia, mimi ni mchekeshaji. Mpaka ilifika hatua kama sijaonekana siku nasema, Mwasulama hukuonekana tukucheka. Kwa wakaniona mchekeshaji tu, sina kitu. Ndivyo wanavyokuona hata wewe. Ndivyo watu wamekuhesabia, wamekujaji. Wanakuona ni mtu wa kuingia na kutoka, wasijue kilichoko ndani yako. Inawezekana hata mchungaji hakujui, lakini Mungu anakujua mpendwa. Hata kama mwenyekiti wa mama hakujui, hata kama mwenyekiti wa vijana hakujui, hata kama mama mchungaji hakujui, acha sikujue, yuko atakaye kujua, yuko atakaye kujua, yuko atakaye kujua. Yeye anajua maisha yako, yeye anajua mwisho wako. Nampenda Yesu kwa sababu anajua maisha yangu. Haleluya. Tunamwona Samueli anakwenda, ameenda hana jina, ameenda hamjui atakayempaka mafuta. Haleluya. Tunaona anafika, anamwambia Yese, wanamuuliza kuna amani? Anasema kuna amani. Umekuja kufanya nini? Nimekuja kutoa sadaka. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati mwingine mambo Yako usiyaweke wazi kwa kila mtu eti kwa sababu ni dhambi kuficha. Ficha mpaka yatimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale, Yese akaleta watoto wake. Unajua naye Yese alikuwa na mitoto mizuri, mingine ilipanda. Wanasema Eliabu alikuwa ni jaji. Akawaleta pale. Unaona anaposema Sauli, Yese akujua aliyemdharau ndio aliyekuwa mfalme. Haleluya. Hakujua, akaenda akaita watoto wake wote. Naipendaga hii story mimi kwa sababu ni kama inanihusu vile, maana hakuna aliyenizania kama naweza kuwa mtu na mimi. Wakati nakumbuka kwenye familia yangu, watu hawakuniona kama mimi ni chochote, waliniona mimi si lolote, lakini Bwana alijua mimi ni chochote. Mpendwa, hata kama mtu akiona si chochote, wewe jihesabie, mwambie Bwana, hawa wajui hatima yangu, hawa wajui mwisho wangu, lakini wewe Bwana unajua. Mwambie wewe Bwana unajua hatima yangu. Shida unatetemeka, unaanza kulalamika, nimekataliwa. Wacha wakukatae. Mungu akitaka kukuinua lazima atengeneze mazingira mabaya kidogo, ili utakapoinuliwa kila mmoja asaluti. Haleluya, haleluya, wateule. Yesu akaleta watoto wenye heshima. Ninampenda Mungu, tumia vyombo vilivyodharaulika. Akaleta watoto pale, wakapita mbele ya Samueli. Mungu akasema sipo. Alipopita mtoto mmoja, Samueli akastuka akasema, hili jamaa itakuwa lenyewe. Mungu anavyoangalia sivyo wanadamu wanavyotazama. Pasa unaweza ukaona hapa ndani kuna mtu hatajulikani, wala kuna anayemjua, wala kuna anayemsania, lakini huyo ndio jikunja kwenye madhabahu kuombea kanisa. Kuna huduma ambazo hazionekani na hizo huduma hudharauliwa. Unaweza ukakuta kuna mama hapa anajikunja, anasema mama, mchungaji wangu aendelee, mchungaji wangu muinue. Unaona tu pasa unavuka, unafikiri ni maombi yako. Pana, kuna kamama tu kamejikunja mahali, kuna kamama tu kamejikunja mahali, lakini kwa sababu ni chombo kinyonge hakijulikani, lakini mbele za Mungu kanajulikana. Ngoja niwape story moja. Kuna mama mmoja alikuwa ni bibi wa miaka mingi sana. Yule bibi alikuwa anakuja usiku, analala kwenye madhabahu, anaenda kwenye madhabahu kabisa, kama pale kwenye madhabahu kanajikunja hapo, kanaomba, hakuna anayekaona, kanaondoka. Nguvu zinashuka. Nikwambie, nguvu haiwezi kushuka kwa ajili ya mchungaji tu. Nguvu inashuka pamoja na watu walioshikamana nao. Mimi nawaambia kanisani, wanangu, ukiona viwete wanatembea, ukiona watu wananyanyuka, si kwamba ni nguvu yangu tu, ni nguvu ya watu ambao wameamua kushikamana na mimi. Hakuna mchungaji anaweza kujenga kanisa peke yake, hayupo. Kanisa linajengwa na watu na mchungaji. Haleluya. Sasa kale kamama siku moja Mungu akakasurprise, kakaota kama kamekufa. Sasa wanafika mbinguni, anakuta taji la yule bibi limefika mpaka chini. Taji ya mchungaji iko hapa. Sasa kale kabibi kwa sababu kalimpenda mchungaji wake, kakasema Mungu, umekosea, hii taji ndefu ni ya baba. Akasema baba alikuwa anasimama, baba alikuwa na hudumu, watu walikuwa wanakuja kanisani, baba alisimama kwa sababu ulimsimamisha. Lakini kanisani hakujulikana. Ninapenda Mungu anasema nyumbani mwa Mungu kuna vyombo vya udongo, nyumbani mwa Mungu kuna vyombo vya chuma, nyumbani mwa Mungu kuna dhahabu, lakini Mungu hajawatofautisha, amesema wote ni sawa. Kila mtu ana namna yake ya kumtumikia Mungu. Haleluya wateule. Sasa huyu Samueli alipomuona yule mtoto wa Yese, ni Eliabu nadhani, alipomuona akasema lazima atakuwa ni huyu. Kwa nini? Aliangalia kibinadamu. Kwa nini? Ni jitu, ni pande la mtu. Ndivyo wanavyoangalia leo watu. Utajua kanisani hata kija mgeni akipendeza, watu watahangaika kule mashemasi wamlete kiti cha mbele. Hey! Haleluya, haleluya! Kumbe ni dhambi tu, kumbe halina chochote, kwa sababu tu limekuja kama lidosi fulani, kwa watu wanahangaika naye kumleta mbele.
Aeleweke, kumbe ni kiongozi mzuri. Macho ya roho. Sasa tunamwona huyu Samueli ameangalia macho ya mwilini, anamuona yule ndo anafaa. Mungu akasema sipo katika huyo, wala wanayekuja wa pili sipo, wala watatu sipo, wala wanne sipo, watoto wote wakapita. Haleluya! Pendwa, Mungu akikuchagua hata ukiwa porini, kazi itasimama mpaka ufike. Hata kama uko mashambani, sijui ni wapi huku mbali sana huko mashambani, ni bush, ni wapi huku mnasemaga watu Kamsamba. Hata kama uko Kamsamba, kazi itasimama ufike, mteule wa Bwana. Haleluya. Samueli akauliza akasema, Yese, hawa watoto wote Mungu amewakataa, hauna mtu mwingine kabisa? Yaani amejisaulisha kwamba kuna kamtu kako kanachunga kondoo. Unajua Mungu kuanzia mapema sana kukufanya mtumishi wa Mungu. Kwani yule alikuwa anachunga kondoo, si ni uchungaji huu? Alijua kumanage kondoo wa nani? Wa baba yake. Maanake huyu ni mchungaji, maanake huyu ni kiongozi. Unajua unaweza ukapewa kazi mbaya na ukaidharau, kumbe hiyo kazi ndio maisha yako yajayo. Hata kama leo inaonekana mbaya, Daudi wakati anachunga kondoo, inawezekana moyoni akasema baba naye kwa vile wa mwisho ndio anachunga kondoo, asijue Mungu anamfanyia experience, anamwandaa kwa ajili ya kazi kubwa ya kuliongoza taifa la Israeli, taifa teule. Haleluya, haleluya. Hey, tunaye Yesu Simba wa Yuda, tunaye mfalme wa amani, jiwe kuu la pembeni, yeye asiye na ubaguzi, yeye asiyeangalia sura, yeye asiyeangalia umbile, yeye asiyeangalia utajiri, yeye angalii chochote, anaangalia aliyepondeka, anaangalia aliyeshuka, anaangalia aliyenyenyekea, anaangalia mtulivu kwa Bwana, anaangalia anayempenda. Hey! Haleluya, haleluya. Huyu Yesu, mimi nasemaga Mungu, hivi ungetaka CV ya uchungaji, yaani nikijitazama sina CV, sina CV, sina kiambatanisho mimi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nilikwambia hata bishop